Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kama kawaida kwa siku ya leo, mara tu baada ya swala ya magharibi, na tukiwa kwenye mkarara wetu unaoitwa Hifdhul Lisani. Na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 38 kwenye mlango unaosema Hifdhul Batni anil Harami, kulihifadhi tumbo kutokana na kula chakula cha haramu. Tumetokana na mlango juu ya kulihifadhi tumbo kutokana na kula rushwa, kwamba rushwa ni katika madhambi makubwa, lakini vile vile kula haramu kwa kukusudia ni moja miongoni mwa madhambi yaliyo makubwa vile vile. Kwa hiyo tumepwekesha mlango mbali ili kuweka tofauti kati ya kule tulikotoka na tunakoingia, kwa sababu kula rushwa tumeona kunawajibisha laana, isipokuwa kwa yale tuliyoyaeleza kuyavua kutokana na hiyo laana. Sasa kula haramu wakati mwingine hakupelekei laana, kunapelekea madhambi makubwa tu. Na tunaanza mlango huo kwa kusema hivi vifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu kasema, ayuha nnasu, wenye watu nyi. An Abi Hurairata, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amuiradhi Mwenyezi Mungu kala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, ayuha nnasu, wenye watu, inna Allaha tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila lililokuwa ni zuri, kwa maana Mungu ni msafi, hakubali ila lililokuwa ni safi katika amali hizi tunazozifanya. Wa inna Allaha amara almu'minina, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, kwa yale yale ambayo kawaamrisha mitume. Wa inna Allaha amara almu'minina, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini, bima amara bihi almursalina, kwa yale yale ambayo kawaamrisha kwa hayo mitume. Faqala, na akasema, ya ayuha rusulu, enyi mitume, enyi mijumbe. Ya ayuha rusulu, enyi mijumbe, kulu minat tayyibati, kuleni vilivyokuwa ni vizuri, ni vya halali na havina madhara kwenu, ndio vizuri hivyo. Ya ayuha rusulu, enyi mijumbe, kulu minat tayyibati, kuleni vilivyo vizuri. Kwanza ni halali na havina madhara kwenu.
Lakini waamalu saliha, hapo sasa tena mufanye amali njema. Waamalu saliha, na mufanye amali njema. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa myafanyayo ni mwenye kujua sana, nitakuja kuwalipeni. Na hapa tunaona kwamba kumbe unapotaka kufanya amali njema, mahali pake uwe umetanguliwa na chakula kizuri, kwamba chakula kikiwa kibaya, yani ni cha haramu, huenda kikaiharibu amali hiyo, huenda kikaiharibu amali hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyo vizuri, yani vilivyo vya halali kati ya vile tulivyo kuruzukuni. Riziki inawezekana mara nyingine ikawa ni ya halali au ni ya haramu katika vile unavyovipata, lakini unachotakikana utumie ni ile riziki ya halali, sababu mtu hupata vingi mara nyingine kwa njia tofauti, lakini unachohimizwa kula wewe ni kile cha halali, kwa sababu kwa wewe muumini utafanya amali njema, kwa maana ile amali njema zikubalike, basi zinategemea muhimili ulaji wa halali. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni vilivyokuwa ni vya halali, yani vizuri, kuleni vilivyokuwa ni vizuri, ma razaqnakum, kati ya vile tulivyokuruzukuni. Thumma dhakara rajula, kisha Mtume akamtaja mtu yutilu safara, anayerefusha safari za kheri hapa na pale, ash'atha, mwenye manywele timtimu, hata muda wa kuchana hana, darweshi. Yutilu safara, anarefusha safari zake za kheri. Ash'atha, mwenye manywele timtimu makubwa, hata kuchana hana muda, si muhimu. Aghbara, yenye mavumbi. Yamuddu yadaihi, ananyosha mikono yake ila samai, kuelekeza juu, kwamba anafikiria wakati anamwomba Mungu, na anasema ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola ewe Mola, nipe hiki nipe hiki, uniondoshee hiki. Lakini wa matamuhu haram, kumbe malaji yake ni ya haram. Wa mashrabuhu haramun, na manywaji yake ni ya haram. Wa ghudhiya bil harami, na ametumbukia kwenye haramu wenyewe kichwa hadi miguu. Fa anna yustajabu lahu, vipi itakubaliwa dua yake? Fa anna yustajabu lahu, vipi itakubaliwa kwake dua yake? Kuonyesha kwamba ili dua iwe ni nyepesi kukubaliwa, basi uchumi nini, ulaji wa halali ni wajibu kwa Muislamu. Kinyume cha hivyo, utaomba siku nyingi, dua hiyo haikubaliki. Na asije akasema mtu ulimwengu huu halali iko wapi? Halali siko tele. Asije akatafuta kichaka cha kujificha. Kuna halali gani sasa? Kuna nani anayekula halali? Ujanja kama huu hautakiwi, kwamba iwe ndiyo kichochoro cha kula haramu. Na imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, la an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban, mmoja wenu kuweka kwenye kinywa chake mchanga akala udongo, khairun, ni bora, min an yaj'ala fi fihi haraman, kuliko kuweka kwenye kinywa chake chakula cha haramu. Tumefahamiana vizuri. Na hii haramu Wengine kwa kukusudia tunafanya, tunakula. Kuna mwaka mmoja lilitaka kuzama jahazi, likawa lina mchele mwingi. Tunataja yale ya mazingira ya kwetu, maana tusije tukasema itakuwa watu wa Maka na Madina. Maana kuna watu husema watu wa Maka wabaya wame nini, amemfukuza Mtume Rasuli, au sio? Lakini kuswali haswali, wema wake nini? Au kucheza eh? Watu wa Maka wabaya, imeendelea vipi vipi? Wamnini Mtume Rasuli wamfukuza, maana ndo hamuijui. Mimi naweka sawa, huenda ikawa hata sivyo. Walimfukuza Mtume Rasuli mji wa wapi? Wa Maka. We usiyemfukuza, baada ya kupata habari kwamba kuna mtume ndio umekuwa Muislamu, walillahi alhamdu. Mbona huswali? Mungu wako kawa Ramadhani, wema wako nini? Sasa tutaji ya karibu kwamba kuna mwaka mmoja lilizama jahazi hapo, lilipiga jiwe likali na mchele mwingi. Tumefahamiana eh? Siku hiyo na mimi nilikuwa nataka kuenda baharini, lakini Mungu kanizuia, sijui angekuwa yepi. Sasa yakatoka hapa madau yakaomba msaada, yakawa yanahamisha ili ule mzigo kuweka mahali salama mwenyewe ajiachukue. Lakini ikawa zamu moja ya kupeleka kule, zamu moja ya kuja kushusha mchele ule. Tumefahamiana eh? Mimi nilikuwa siku ile nataka kuenda, Mungu akanishusha, maana sijui ndo ningeharibu, maana ningelisema haiwezekani kuchukua mchele watu. Watu wakachukua mchele sijui polo ngapi ngapi. Mimi nikasema hapa kwamba huu mchele ni haramu, mji mzima ukanichukia huu, isipokuwa leo warehemu Mungu. Tumefahamiana eh? Mabaya mengapi? Nikaambiwa nitakufa njaa, nikasema nitakufa kwa muda. Watu wakanenepa. Tumefahamiana? Aliyekuwa hana kiuno wengine kilikuja, maana polo kama 4 5 ziko nyumbani, jamani, unakula tu samaki tu, au sio? Kwa hiyo watu wakanawiri, nikasema utakwisha, mtakonda. Sasa ukajaribu kuletwa kwangu mchele, ni jirani mwema, nikasema urejeshwe haraka, nikawa mbaya zaidi. Tumefahamiana? Kwa kuwa nimesema mchele ule haufai, Muislamu keshapata hasara, tajiri usingizi hauji, mchele mwingine ushaingia maji. Sasa huo wa kumuhami mwenyewe kwa ridhaa yake akakugaia anachokugaia. Watu wakaja wakashehenisha majumba, hata yule asiyekwenda basi kapata kama polo nzima. Watu ikawa nakula mchele tu. Tumefahamiana? Lakini ndo nikaweza kujua kwamba tuna kiasi gani cha uelewa na kwa kiasi gani hatuelewi, kwamba watu hurahisisha sana ulaji wa haramu. Sasa Mtume anasema la an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban, mmoja wenu kula, yani mmoja wenu kuweka kwenye kinywa chake mchanga, yani ndo akala mchanga, khairun, ni bora, min an yaj'ala fi fihi haraman, kuliko kuweka kwenye kinywa chake chakula cha haramu. Watu hurahisisha na ukutia muhogo wa mwenzake, kwa kuwa ndo hali ngumu, anaung'oa na kwenda kupika, anauchimba, anakula. Anaweza kuikutia ndizi kwa kuwa ndo hali ngumu, akaikata chana au vidole kadha. Wanarahisisha kitu kama hiki. Mwembe wa mwenzake bila ridhaa au kujua ridhaa, anachukua tuembe kama walivyo wakina mama. Unatafuta samaki kwa halali, anamalizia haramu. Tumefahamiana eh? Limau kenda kaiba tu, kuna mwembe wa watu mwenyewe hata hataki, kwa kuwa ziko chini, kenda kachuma tu, wala mwenyewe hajatoa uhuru kwamba chumeni, bali anajua pengine na chakacha limefungwa kuonyesha ushakodiwa. Tumefahamiana eh? Haramu. Tukila haramu tutaomba dua sana, lakini dua zetu hazitokubaliwa. Kadhalika imethibiti hadithi ya Nabii Said al-Khudri kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, kala kasema, kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishukie juu yake, man akala tayyiban, mtu mwenye kula chakula kizuri, wa amila fi sunna, na akafanyia kazi hadithi za Mtume, wa amina nnasu bawaikahu, na watu wakaaminika na shari zake, wakaamini shari zake kwamba hata wadhuru hata waletea madhara, jirani mzuri, dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi. Man akala tayyiban, mtu mwenye kula chakula kizuri cha halali na hakimdhuru, wa amila fi sunna, na akafanyia kazi hadithi za Mtume, wa amina nnasu bawaikahu, na watu wakaaminisha shari zake kwamba hawezi kuleta madhara kwa wake zao, hawezi kuleta madhara kwa mali zao, hawezi kuleta madhara kwa viwiliwili vyao na kadhalika. Dakhala aljanna, ataingia peponi. Kwa sababu mtu atakayeingia motoni ni yule jirani ambaye jirani zake hawaaminishi shari zake, analeta shari, ni fitina, pengine mchawi, mwizi, mrogi, mvunjaji wa nyumba za wenzake. Mtu kama huyu, jirani kama huyu haingii peponi, anawaudhi majirani zake. Man akala tayyiban, mtu mwenye kula chakula kizuri, yani cha halali, wa amila fi sunna, na akafanyia amali hadithi za Mtume, wa amina nnasu bawaikahu, na watu wakaaminisha shari zake, dakhala aljanna, huyo mtu ataingia peponi. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna hadha alyawma fi nnasi lakathirun, hakika leo hii watu wa aina hii ni wengi mbona. Inna hadha alyawma fi nnasi lakathirun, hakika leo hii watu hawa mbona ni wengi. Yani wenzetu maswahaba siku hizo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wasayakunu fi qurunin ba'di, yatakuja kuwepo hayo katika karne zitakazokuja baada yangu mimi. Kwa wao maswahaba walikuwa ni safi kabisa, kama ni jambo geni, na ndiyo sahaba akauliza hivyo kwamba kwa hivi sasa mbona watu wa aina hii ni wengi? Na Mtume akasema wasayakunu fi quruni ba'di, itakuja kuwa hayo katika karne zitakazokuja baada yangu, watu watakula tu haramu, na itakuwa mtu hajali, hamjali jirani wake, anathubutu kuleta madhara yoyote ya kifo. Jirani wake anaweza kufungwa, kuuliwa, kupigwa, kuchukuliwa mali yake, kuibiwa. Yeye ndo aliyesababisha. Mwizi ni yeye, majirani watalala roho juu juu, yeye jirani mwizi, na kila tabia mbaya. Na hayo tunashuhudia. Wakati huo hayakuweko, sasa ndo matupu. Ukiweka kibaskeli hapo, pengine ukitoka hakipo. Au mnasemaje? Imekuwa sasa itabidi kama una hicho kivespa ukiweke chini ya kitanda. Nifahamiana, sababu hata ufunge mlango unakuja kufunguliwa. Hadithi nyingine, wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amuiradhi Mwenyezi Mungu, ani nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, qala, kasema huyo Mtume, la yatiyanna ala nnasi zamanun, wallahi zitakuja juu ya watu zama, la yubali lmar'u, hajali mtu, bima akhadha almala, kwa sababu gani kachukua mali. Yeye ikimwelekea anachukua tu, japo kwa rushwa, tumefahamiana, japo kwa kuua, japo kwa kunyang'anya, japo kwa kuiba.
La yubali almar'u, hatojali mtu, bima akhadha almala, kwa sababu gani kachukua mali, amin halalin, kaichukua kwa njia halali, am min haramin, au kwa njia haramu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Itakuwa ni sawa sawa na mtu mmoja alimwambia mwenzake mfanye biashara, jamaangu vipi tukakope mkopo wa riba? Yule mmoja akasema he, riba haramu bo. Akama mmoja akasema kwanza tupate. Umefahamiana, kishashtuliwa lakini bado yuko kule kule. Sasa Mtume anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, wallahi zitakuja juu ya watu zama, yani zitafika zama, la yubali almar'u, hajali kabisa mtu, bima akhadha almala, kwa jambo gani, yani kwa sababu gani kachukua mali, amin halalin am min haramin, kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu, yeye apate tu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na vile vile imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kasema, man lam yubali min aina iktasaba almala, mtu ambaye hajali wapi kachuma mali, yeye apate tu, anaiba. Lam yubalillahu min ayi babin adkhalahu nara, na Mungu hatakwenda kujali kwa mlango gani mtu huyo atamuingiza motoni. Usije ukaona Mungu akaupandisha cheo, umeitwa mkurugenzi, sijui katibu, ukawa unachukua mali tu ukasema labda itakuwa ni ya kwako, kwamba imehalalika kwa kuwa ndo umefikia nafasi hiyo. Hapana, mtu ambaye hajali wapi amechuma mali, yeye kapata nafasi anachukua tu. Lam yubali llahu min ayi babin adkhalahu nara, Mungu hende kujali kwa mlango wowote, kwa mlango gani atamuingiza motoni, kama asivyojali yeye. Na hatari zaidi pia imethibiti hadithi kwamba kullu lahmin nabata min as-suhti fannaru aula lahu, kila nyama itakayozidi kwenye mwili, kwamba umenenepa lakini chakula kilichokunenepesha kilikuwa ni cha haramu, basi fannaru aula lahu, moto ni bora kwa mtu kama huyo. Nyama itakayozidi katika mwili lakini kwa sababu ya chakula cha haramu, basi moto ni bora kwa kiwiliwili hicho kuliko pepo. Kuna watu walikuwa wanafanya kazi ndani ya gari, wanachukua mchele lakini wanauiba kupitia paipu. Umefahamiana eh? Hata ukifika wakishusha polo 50, basi nusu kipolo au polo moja imeanguka garini. Sasa wakirudi usiku wa saa 3, kila mmoja na karibu kipolo, hao wanakwenda majumbani. Mmoja alipoupeleka kwake mke wake hataki kuupika. Basi watu wote kwenye mtaa walimchukia, anataka nini? Kuna cha halali sasa, wacha kupika chele huko, ati hataki. Basi alisababisha kheri kubwa kwa mumewe, ikawa hachukui mchele wa kuiba. Lakini kwa wanawake wengi wasiojua wakaona huu mwanamke mjinga, anataka nini? Mume kisha hangaika, kishamletea karibu polo nzima, watu washarudi kazini, hataki kuupika, nasema hunlishi chakula cha haramu. Hongera mwanamke huyo, tumefahamiana ambaye kamzuia mumewe asiibe tena. Sasa watu hurahisisha, mwanamke japo anamjua mumewe anakwenda kula kuchuma uchumi wa haramu, basi hata hamuwaidhi. Na kumbe haki ya mwanamke, mumewe anatoka kwenda kutafuta riski, amfuate mpaka mlangoni, kwanza amwambie subiri, amwambie kajitahidi mume wangu uchume cha halali. Njaa tutaweza kusubiri hapa duniani, lakini hatuna uwezo wa kwenda kusubiri, yani kustahimilia moto siku ya Kiyama. Lakini mwanamke huyo kwa leo ndiyo yupi? Mumewe anatoka, ambia amchukulie chipsi kuku, Tumefahamiana? Ana hilo tu, chipsi kuku ajale, zitapatikana kwa njia gani? Tumefahamiana. Anampenda mumewe na hali ya kuwa mwizi, anamjua uchumi wake sio, hamuwaidhi. Na hii ndoa ndo huwa ni mbaya, kwamba mke anajua kwamba mumewe uchumi wake si wa halali, halafu hata hababaiki wala hamnasihi. Kumbe na yeye pengine atanenepa na kiwiliwili kile kilichozidi haki ni kwenda kuingia motoni. Kwa hiyo kila anayenenepa, aliyefanya tumbo kwa chakula cha haramu, achukue mazoezi, tumbo litoke. Tumefahamiana? Uje mwili wake ule ule wa kawaida, lakini usije ukamtamania mtu kawa mzuri anang'ara, kumbe mng'aro wa moto kwa sababu ya kula chakula cha haramu. Tumefahamiana, eh? Tunamalizia hadithi hiyo an Sahl bin Sa'di, hiyo tuliyotoka nayo ilikuwa ni rawahu al-Bukhari. Hizo nyingine ilikuwa ni sharhi za hadithi nyingine ambazo hazimo kwenye kitabu hiki. Hadithi ya mwisho an Sahl bin Sa'di radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Sahl bin Sa'di ameradhi Mwenyezi Mungu, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, kala, kasema, man yadhman li, mtu atakayenidhaminia mimi, ma baina lahayaihi, kilicho katikati ya taa zake mbili, wa ma baina rijlaihi, na kilicho katikati ya miguu miwili, adhman lahu aljanna, ninamdhamini kupata pepo. Asili ya hadithi hii hutumika kwa kuhifadhi ulimi na kuhifadhi uchi, lakini pia kimaana tumefahamia na tumbo liko katikati ya uchi na nini na ulimi, pia ndo imetumika hiyo. Tumefahamia na iko rauni kwa maana hiyo, usije ukawa na mafuhumu yale tu kwamba huu ulimi na uchi, ina maana tumbo liko katikati ya nini, juu na hapo chini. Kwa hiyo nalo ulihifadhi kutokana na kuja kuingiza chakula gani cha haramu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tunatakikana tujitahidi kweli kweli kutokana na malaji haya. Kulingana na muda tutaweka hapo. Ilikuwa pana haja ya kuongezea hadithi nyingine, lakini kulingana na muda tutaweka hapo kwenye hadithi ambayo kaipokea pia Imamu al-Bukhari. Almuhimu ni kujitahidi kula chakula cha halali kisichokuwa cha rushwa wala cha uharamu wa aina nyingine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemea mengi, hayo tuliyoyataja ni baadhi tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.